Haleluya. Leo hii nataka nizungumze nanyi kwa mada inayosema kusifiwa mara nyingi humfanya mtu aweze kushuka chini. Kusifiwa kokote kunamfanya mtu aweze kushuka chini kama hana uelewa mzuri kuhusu imani. Asilimia kubwa ya watu wamefika hatua wameshindwa kuendelea na imani kulingana na kwamba aidha mtu fulani wanayemwamini sana akaweza kumsifia, baadaye akazidi kusimama kwenye sifa aliyokuwa amesifiwa na kuto kuangalia kwamba yeye anatakiwa awe nani. Zaidi ya yote akasimama kwenye sifa aliyotajwa, baadaye akashuka chini na kuto kuendelea tena na imani. Watu wa Mungu, nataka nizungumze nanyi kwamba asilimia kubwa ya sifa kwa mtu ambaye anamcha Mungu, asipokuwa na mizizi mizuri ya imani, asipokuwa na mizizi mizuri ya wokovu, huwa inamfanya mtu aweze kushuka chini na kuto, yani inamuotesha usugu wa imani, inamuotesha usugu wa kuto kupokea maonyo ya aina yoyote kwa sababu ya sifa tu ambayo ameweza kusifiwa na mtu ambaye anamwamini kwamba huyu amemzidi. Hivyo nataka nizungumze nanyi kwamba asilimia kubwa ya watu wamebaki kwenye dini, lakini walikuwa ni moto sana walipokuwa wanaanza safari ya wokovu. Walikuwa ni moto sana sana sana, hata wakisimama kunena, kuhubiri, kuzungumza ama kuimba, walikuwa na neema kubwa ya Mungu. Lakini kwa kadri walivyozidi kuendelea mbele na kuto kujiangalia makosa yao na kuto kupokea maonyo, zaidi ya yote wakazidi kuangalia sifa wanaozidi kusifiwa nayo. Aidha awe ni mchungaji wako aliyekuwa anakusifia, au awe ni mtu awaye yeyote ambaye unamwamini kwamba huyu yupo mbele yangu, akakusifia tu kwamba wewe unaendelea vizuri, lakini sifa ikamwangusha. Nataka nizungumze nanyi watu wa Mungu kwamba uhai wa mtu umejificha kwenye pumzi yake. Uhai wa mtu umejificha kwenye pumzi yake. Na wakati mwingi kweli mtu aweza kutembea kwa madoido, aweza kufanya kitu chochote kana kwamba yeye ni mtu ambaye yupo juu sana, lakini asigundue kwamba uhai wa mtu umejificha kwenye nini. Hiyo pumzi imeshikiliwa na nani? Pumzi kweli, uhai wa mtu umejificha kwenye pumzi yake, lakini hiyo pumzi imeshikiliwa na nani? Kwa sababu limwili tu hili ni mwili ambao ni kama udongo tu huu, udongo tu, na ndio maana mwanadamu ni kama mnyama mwingine, lakini pumzi imeshikiliwa na nani? Imeshikiliwa na Mungu. Ndio kitu ambacho kinamfanya mwanadamu aonekane kama wa thamani. Nguo tunazivaa, lakini hizi nguo zimefichwa na pumzi. Lakini pia nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu ambaye ni kweli kabisa umepanda, umekuwa juu sana. Ni kweli kabisa wanakuita askofu, nabii, mtume, na ni kweli huenda ni mtume kweli, ni nabii kweli, ni mchungaji wa kweli, umetumwa na Mungu kweli, ni mtu ambaye ni mwalimu, hakika hakika ni mwalimu, ni kweli kabisa ni bishop, askofu ambaye Mungu kweli anakutumia. Lakini kitu kimoja ambacho chaweza kukufanya ushuke haraka, utaweza kubaki na jina ulio nalo kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni mtume, ama mimi ni mwalimu. Utabaki na hilo tu, utabaki na kwamba mimi ni mwimbaji, utabaki kwa hicho tu, kwa sababu ya sifa ambazo watu wamekusifu. Sifa zina kawaida ya kukupandisha, lakini asilimia kubwa sifa zinakushusha kama hauna mizizi mizuri ya imani. Vitu ambavyo vyaweza kukufanya ubaki pale pale, hata kama umesifiwa kwa kiwango gani, umepewa zawadi za kiwango gani, Au watu wamesema we ni nani, wamekutaja kwa sifa nyingi sana, lakini sifa ili uweze kushikilia, yani ubaki kwenye nafasi ambayo ulikuwa nayo, kuna vitu vitatu ambavyo vya msingi sana kwa mtu yeyote aliye na imani, kwa mtu yeyote ambaye anaamini na anajua kabisa mimi nitashikamana na Mungu, mwanzo wangu mwisho wangu nitashikamana na Mungu. Ni vitu vitatu sana, vitu vitatu tu, vitu vitatu ndivyo vyaweza kukufanya uweze kusimama na imani hata ulipo, hata utakapozidi kuendelea utazidi kusimama na imani kwenye vitu vitatu. Ukishindwa hivi vitu vitatu, hakika utashuka, utabaki kwenye jina hilo, lakini utashuka, utabaki kama cover tu, cover tu, lakini utashuka. Ni kweli umeanza na Mungu, hakikisha endelea na Mungu, umalize na Mungu. Zingatia vitu vitatu hivi vitakavyokufanya uzidi kusimama. Watu hawawezi kuacha kukusifu, hawezi kusema umetenda vizuri, hawezi kuacha kusema umetenda vizuri, umefanya vizuri. Ni kawaida ya wanadamu. Hata wacha Mungu waweza kukusifia kwamba umetenda vizuri, lakini lengo la sifa linataka likuzidi kukunidhamisha chini, uzidi kushuka chini ili Kristo ainuliwe. Kama Yohana alivyosema, imenipasa kupungua sana ili yeye aongezeke. Na ndivyo ilivyo hata wewe. Vitu hivi vitatu hakikisha unakuwa navyo. Kitu cha kwanza, mtu wa Mungu, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza ni kuichukia kila dosari ama hatia inayokuwa kwenye mwili wako, kwa sababu watu hawawezi kujua kwamba wewe una hatia ama dosari gani, lakini wewe kwa maisha yako tu unajua mimi nimetenda kitu gani au nina dosari gani kwenye maisha yangu. Kwa hakikisha unaichukia kwa hali na mali, unaomboleza na kulia kwa machozi mengi, unaomboleza na kulia kwa machozi mengi. Hata kama walikuita nabii, mtume ambaye ni kweli unatumiwa na Mungu, wanakuita mchungaji ambaye ni kweli unatumiwa na Mungu, lakini dosari ama hatia ya namna yoyote kwenye maisha yako ichukie, omboleza na kulia. Kwa hakika utabaki kuwa salama. Usibaki kwenye sifa yoyote. Garagara hata mbele za watu, mbele za kundi la watu, mbele za watoto wako, garagara chini, ukizidi kulia na kuomboleza. Mungu, naomba nisamehe, nimekutenda uovu huu, ama nina dosari hii, nina hatia hii. Hatia inabaki kwenye moyo, dosari ipo kwenye moyo, kwa sababu dosari ndiyo inakufanya uwe mnyonge. Ni kweli watu watakusifu kwamba wewe umepanda, ama mchungaji wako atakusifu kwamba wewe upo vizuri, wewe unatenda vitu gani? Kweli mchungaji anatumiwa na Mungu, lakini wewe hakikisha dosari iliyokaa kwenye moyo wako unaichukia, unaichukia ili Mungu asimame na wewe, kwa sababu Mungu hakai kwa mtu mwenye dosari au mwenye hatia, lakini anatamani mtu awaye yote asiwe na hatia yoyote kwenye maisha yake, hata iwe imejulikana kwa watu, haijajulikana, imejulikana tu kwako tu, lakini hakikisha dosari unaenda kuomboleza, machozi yanakutoka, makamasi yanakutoka, mate yanakutoka, kana kwamba ni kichaa, kana kwamba umeharibika, lakini mbele za watu hao hao kili, omboleza kwa machozi mengi, makamasi ya kutoke, mate ya kutoke. Hata kama watu wataacha kukuamini kwamba tujua kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini pamoja na hayo, tulia, mtangulize Mungu, mwambie Mungu, nichunguze tena, nina dosari hii, naomba nirehemu. Omboleza hadi uhakikishe upate amani ya kimungu, si amani ya kipepo. Amani ya kimungu ambayo yani ukiomba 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 ukiomba, amani ya kimungu inakujia. Hapo ndipo hatia inaonyofolewa, inaondoka, unabaki kuwa salama. Hapo ndipo utazidi kuwa salama. Haijalishi uwe askofu, mtume, manabii, ama uwe mchungaji, ama uwe mwalimu, ama uwe na sifa yoyote kanisani popote, Lakini hakikisha kila dosari, kila aina ya dosari yoyote uichukie kwa kiwango cha juu sana. Ukizidi kuiomboleza, kuigongelea misumari pale msalabani, mwambie Mungu, nimekuja msalabani, nimekuja kwenye kiti cha enzi. Bwana, nimekutenda uovu. Ni kweli sina sifa za kusimama mbele zako ama kuomboleza ama kulia, lakini niende kwa nani kama si kwako? Naomba nirehemu kwa uovu ama upumbavu niliyofanya. Huku machozi yanakutoka, mate yanakutoka, makamasi mengi yakikutoka, kwani utakuwa wa kwanza? Kama Yesu tu alilia kwa hadi damu zikamtoka, damu zikaanza kuchuruzika, jasho la damu, wewe utakuwa wa kwanza. Usiogope kwamba unachukuliweje na watu. Usiogope mwawasaidia watu wa namna gani. Usiogope aidha umetoka kuhubiri lakini unajua kuna dosari ambayo inagonga kwenye moyo. Rudi kakiri na kutafuta uso wa Mungu ili dosari ile iweze kuondoka, kwa sababu maisha ya mtu yameshikiliwa na Mungu tu, na maisha ya mtu umeshika yapo mikononi mwako, na Mungu ndiye aliachilia mikononi mwako, naye ndiye aweza kuyatoa. Hakikisha kila dosari kwenye mwili wako unaichukia. Ni njia mojawapo ya kukufanya iwe sifa ya aina yote inayokuja kwako iweze, yani uwe na mzizi huo, uwe na mzizi ambao utakufanya sifa ya aina yoyote isiweze kukuharibu. Jambo la pili, hakikisha unaishi katika hali uliyoitiwa. Hakikisha unaishi katika hali uliyoitiwa, si katika hali unayochukuliwa na watu. Hapana, ishi katika hali uliyoitiwa. Yaani umekutwa kwa namna gani, ulikutwa katika mazingira gani, hayo ishi katika hayo. Usiangalie unachukuliwa kwa namna gani, usiangalie watu wanakusema kama nani, lakini angalia kwamba mimi nilichukuliwa nikiwa katika hali ya uzinzi, Mungu kanirehemu huko. Hivyo imenipasa sana nikumbuke fadhili na namna Mungu alivyonisafisha na kuniosha. Hapo ndipo utakapozidi kuwa na msimamo, utakapozidi kuwa na mzizi na mizizi mingi ya kuweza kustahimili sifa, kwa maana sifa ndizo zilizowafanya watu wengi, wahubiri wengi wakashushwa chini, hata Mungu asiwajue tena. Sifa ni mdudu ambaye amewatafuna wahubiri wengi, amewatafuna wachungaji wengi. Wamebaki kushikilia sifa na kuto kushikilia wito wao. Wamebaki kushikilia sifa na kuto kushikilia ni namna gani walivyookotwa. Wamebaki kushikilia sifa na kuto kushikilia wamewekwa ili wafanye nini. Sifa ni mdudu mbaya sana, ni zaidi ya mtu anayetafuna miti. Sifa ni mdudu mbaya sana. Cha msingi, shikilia uliitwa ufanye nini, uliitwa, ulikutwa katika mazingira gani. Hayo ndiyo usiku na mchana ya kutoa machozi, kwamba mimi hapana, sikuwa na sifa za kunena chochote mbele za watu, sikuwa na sifa za kuwa mchungaji, sikuwa na sifa za kuwa askofu ama nabii, lakini mimi nilitakiwa niwe nimeshachinjwa kwa sababu ya uchafu wa uzinzi niliyokuwa nimeutenda. Mimi nilitakiwa niwe nimeshachinjwa kwa sababu ya kuipenda sana shule kuliko we Mungu, na ndio maana nilikata tamaa kuhusu Mungu. Zaidi ya yote nipenda shule. Ila kwenye sifa, hakikisha unamkwepa huyo mdudu kwa kuzingatia uliitwa, ulikutwa katika mazingira gani. Hiyo ni njia ya pili itakao kufanya uweze kustahimili kupanda katika sehemu yoyote na kuwekwa mahali ambapo Mungu alikukusudia ili uwe. Ila ukishikilia sifa ukaacha namna Mungu anavyotaka uwe, hakika hautamaliza na Mungu, na vichapo vitazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Mungu hataki mtu afe kwenye dhambi. Zaidi ya yote anataka mtu aweze kutubu na kufikiria toba Kisha amkaribia Mungu tena. Jambo lingine litakao kufanya uweze kustahimili sifa ya aina yote, litakao kufanya uweze kustahimili sifa ya aina yoyote ama namna yoyote unayochukuliwa na watu, ni kwamba hakikisha unabaki kwenye unyenyekevu wa namna moja. Usibague mtu huyu ni nani, au usitengeneze namna ya kuongea, huyu niongee naye kwa namna hii, huyu niongee kwa namna hii. Mchukulie mtu kwa namna ya aina yote, mchukulie mtu kama unavyomchukulia mtu mwingine. Hapo ndipo utakapoona mkono wa Bwana utazidi kuwa nawe. Lakini kama utaanza kuweka matabaka kwamba huyu anastahili niongee naye kwa namna hii kwa sababu ana cheo fulani kwenye nchi, ana cheo fulani kwenye, ana cheo kanisani, au anachukuliweje na watu hapa kanisani, au huyu katika jamii ni mwenyekiti wa mtaa au balozi wa kitongoji. Alahasha, chukua mtu kwa nidhamu, mwangalie mtu, yani namna Mungu alivyomwokoa, Mungu alivyomgharimia. Hata kama hajaokoka, basi mthamini kiwango cha Mungu kumwacha hai. Fikiria hata hicho nacho. Kwa nini Mungu amemwacha hai? Usimdharau mtu awaye yoyote, kwa sababu usijaribu kudharau kwa sababu ya kuwa na maombi mengi, kwamba au anasali kanisa fulani, kanisa sijui Redeemed Church, sijui Pentecost AGT. Usijaribu kwamba mimi ni mtu wa maombi mengi, mimi ni mtu ambaye nakaa masaa mengi kanisani. Usijaribu hilo. Kiwango cha mtu kumwacha Mungu, kumwacha mtu hai, hata kama anasali tofauti na kanisa unaosali, anakusudi nale. Yamkini amekosa tu mafundisho, tatizo la watu ambao walimpokea alivyokuwa anaokoka, waliomwelekeza kwamba wokovu upo kwa namna hii, naye akaushikilia huo huo. Lakini mtu huyu akija kuijua kweli, aweza kuwa ni moto sana, kwa maana amekaa kwenye dini na kuliangalia kwamba pana, mimi niliokolewa,